Aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado ameahidi kushughulikia swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kaunti hiyo. Dado akiwa mjini Madogo, gatuzi dogo la Bangale, amesema changamoto za kiusalama eneo hilo zimechangiwa na ukosefu wa kazi kwa vijana hao. Aidha, ametaka jamii za Tana River kumuunga mkono katika azma yake ya kutoa kiti cha gavana katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Mimi nataka niseme tena leo, watu wakisikia, sitaki kura za kikabila. Mimi nataka kura ya jamii zote za Tana River, kwa sababu mimi ni mtu napenda amani na sitaki fujo. Unaona, unaambiwa hapa Madogo iko Kayole wanafanya fujo. Hapana, hawa ni kukosa kazi ndio uliwaweka hali hiyo. Wacha tuingie kwa kiti tuinue hawa vijana. Matatizo ya security itaisha tukibeba hawa vijana, kila mtu tushikanishe vijana 20, bush clearing, chukua milioni 2 enda nyumbani. Nani atasimama kushika mwingine kabari? Wakati imefika ya kuangalia sababu ya nyinyi kuwa katika hali hiyo ni nini? Ni sababu ya ukosefu ya ajira, na tutainua hiyo.
Dado ameandamana na viongozi wa kijamii, kisiasa na wengineo, wote wakimpigia debe kurejea kwenye kiti hicho alichokalia kama gavana wa kwanza Tana River mnamo mwaka 2013 hadi 2017.
Hakika leo Mheshimiwa Hussein Dado umetawazwa na jamii ambaye wako ndani ya Bangale Sub County. Kama jamii wamekutawaza, hatuna budi sisi pia, hakuna vile tunaweza kubaki nyuma. Pia na sisi tu lazima tutakuwa katika hiyo meli ambaye inataka kubeba watu kuvuka mto Tana kuelekea Canaan.
Leo ni siku kubwa sana. Jamii ya Tana River, jamii ya Bangale wameendorse Hussein Tuneya. Hussein Tuneya ndio ameanzisha bursary ya MCA. So ndio leo watoto wetu wanasoma shule, pesa hiyo inafikia kila MCA 15 katika hii Tana River. So wakati leo anasimama anataka kupata governor, lazima tuungane na Hussein Dado apate governor arudi tena.
Mzee Hussein Dado amesema amebakisha risasi moja peke yake. Amebakisha risasi ngapi? Moja. Moja. Na hii hapana kumiss. Mzee tulimwambia piga magoti mzuri. Mara hii unalenga mzuri sawa sawa. Hii mambo unatuambia imepita hivi hatutaki kujua. Lazima hapa akikosa kichwa apate mguu ama eh? Your Excellency, tunakuamrisha hii 2027 sisi hatutaki kusikia ati kuna kitu umemiss.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.